The criminals have dared us. They are testing, and we are in a competition on who has more power between the government of Kenya and the bandits that are raiding the people of Meru North. Na kama vile tumekwamisha magaidi wa Lamu, magaidi wa Northeastern, mahali nilikuwa naishi nikiwa waziri, magaidi wa North Rift, hata hii ya Meru North, hii magaidi tunawaendea kwao. We will go and visit them in their homes. As they prepare to come to raid, we will go and attack them from where they are planning. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mambo ya usalama mimi najua it is a big problem, and the solution is not to hate the government. The solution is to tell the government to expedite and crush this problem the way we have crushed other areas. Na hii mambo ya usalama hapa. Sasa mimi ndio Deputy President wa Jamhuri ya Kenya. Nilijaribu vile nilijaribu nikiwa minister wa security. Sasa niko na nguvu maradufu. Kwa hivyo hii shida ya wizi wa mifugo, mimi sitaki tena mulaumu Mheshimiwa Jim. Mimi sitaki tena mulaumu Mheshimiwa Mutunga. Wamejaribu wawezavyo kulingana na kiwango yao kama wabunge ambao wamechaguliwa hapa. Ile imebaki sasa ni serikali kupigana, kukabiliana nao magaidi na kuwaangamiza. Na mimi nataka niwaambie kwamba kwa sababu hawa majangili sio wa kwanza. Mimi wakati nimekuwa waziri wa usalama tulikuwa na shida kubwa kule Lamu. Wananchi walikuwa wanauawa kila siku, na unajua kuna wananchi wengi kutoka hapa Mount Kenya wako kule Lamu. Karibu ya nusu ya wananchi wa Lamu ni watu ambao asili yao ni huku. Tulikuwa tunazika watu kila mahali kila siku kwa sababu ya shida ya majangili na wahuni kutoka nchi jirani ambao ni Al-Shabaab. Tuliwanyorosha, tuliishi huko msituni na askari wetu na jeshi letu, na hiyo mahali sasa kumekimya completely. By the time I left the Ministry of Interior, that place was silent. North Rift ilikuwa na shida kama hiyo. We have now restored peace completely in the Kerio Valley. Hii dunia ya Kenya yote mahali kumebaki na shida ya wezi wa ng'ombe na magaidi ni hapa kwetu Meru North. Na mimi ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga, alafu nikakuwa deputy president nikatoka kwa wizara. Sasa rais ameniambia nikuje tusaidiane na wizara tukamilishe hiyo kazi, tuende kule tutafutane na hao majangili, kwa sababu hawa majangili wanapimana nguvu na serikali. Ni kweli si kweli? Si ni ubabe wa ni nani mwenye nguvu kati ya serikali na majangili? It is very clear. It is a competition on who has more force between criminals and the government of Kenya. Nipatieni muda kidogo jameni. Mimi hii aibu nitaiondoa jameni. Hii aibu yetu hii nitaiondoa hii. Ama namna gani jameni? Na hii shida sasa, msilaumu hao viongozi, hao ndugu zangu. Wacha hao ndugu zangu waendelee kusukuma hii mambo ingine ya masomo, ya barabara, ya maji, mambo ya usalama wa sehemu hii. Mimi na rais na waziri wa usalama, sisi tutakuamilia hapa mpaka tumalize hii shida, and we will finish this problem once and for all. Sijui kama tunaelewana. Tumeelewana? Unajua kuna wengine walikuwa wanasema ho Mutunga atetei watu yake vizuri, sijui mheshimiwa Kele, sijui afanyi, sijui Taitumu afanyi. This problem is bigger than our members of parliament. This problem is bigger than the governor of Meru County. This problem is a national government problem. Only the president and the security infrastructure of the country can crush these bandits once and for all.